Mimi sijui kama mwaka huu nitatoboa. Yaani sijajua hii kazi hii ninavyoona mimi. Jaribu kidogo tu, sijui kazi hii, sijui kama nitatoboa. Unaipenda kazi yako kweli? Ukishasema sijui kama naendelea, maana yake umeshasema shetani chukua kazi. Watoto wangu hao wanaponisumbua, sijui mimi kama nitafanyaje. Yaani naona kama watoto wao mimi wataniua. Watakuua kweli. Halo? Watakumaliza kweli. Kwa usifungue mlango. Shike mkono jirani yako mwambie usifungue mlango wa matatizo wa vitu unavyovimiliki. Sababu ya tatu, naona muda wangu unanikimbia hapa, lakini malizie sina sababu niliahidi mambo matatu. Maana nisiposema hii maana yake nataka kesho nikija nije na sasa tutembee kwenyewe sasa ile sehemu ya tatu. Sababu ya tatu, mwenye haki kutotekeleza mambo yanayosababisha ulinzi na usalama wa mambo anayomiliki. Hiyo ndiyo sababu ya tatu. Mwenye haki, yani wewe mwenyewe una mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili Mungu afanye. Tuko sawa sawa? Ili umpe nafasi ahadi za Mungu kutimia, ili Mungu atekeleze mambo yake. Na sasa usipoyafanya, ina maana ule ulinzi wa Mungu unakuwa ni shida. Kwa shetani anaingilia kati, anavuruga hatima ya familia yako, anavuruga hatima ya kazi yako, anavuruga hatima ya mambo yote. Lakini shida ni wewe, sio Mungu. Nimesema hivi kwamba waamini tunamtaka Mungu afanye mambo ambayo sehemu yake sisi hatujayafanya. Au nimesema hivi, wenye haki tunamtaka Mungu atekeleze ahadi zake bila kuangalia neno ikiwa. Unajua kuna neno linaitwa nini? Ikiwa. Hili neno la muhimu sana. Mwambie jirani yako ikiwa. Mwambie tena ikiwa. Mwambie tena ikiwa. Tunaona neno linajitokeza. Nikupe tu mfano mmoja kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Sasa hapo ndipo ambapo watu wengi tunajichanganya sana. Sasa Mungu, mbona hujatekeleza? Umeahidi hivi, hujafanya. Shida ni kwamba hujaangalia ikiwa. Sema tena ikiwa. Sema tena ikiwa. Sasa nataka tuione hiyo ikiwa hapa. Sipo ikiwa, yaani nikikuwa na nafasi nikikupeleka kwenye ikiwa nyingi sana. Sasa hapa nasema ukisoma Nyakati wa Kwanza 7:14 inasema ikiwa watu wangu. Unaona tunaisikia hapo eh? Ikiwa nini? Watu wangu. Ina maana hiyo ikiwa ndio imebeba ahadi yote. Haleluya wapendwa. Yaani ikiwa hiyo ndio inayomfanya Mungu afanye yale ambayo anatakiwa ayafanye. Anasema ikiwa watu wangu, ni kweli mtu wa Mungu, walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka wapi? Mbinguni. Amina pendwa. Na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maana yake ni kwamba kama ukisimama kwenye ahadi hii bila kuangalia neno la kwanza, ikiwa umechemka, utasubiri ahadi hizo hazipo, utaingiliwa kila wakati. Biashara yako itaingiliwa, maisha yako yataingiliwa, familia yako itaingiliwa, watoto wako wataingiliwa. Ni kuto kuangalia neno nini? Ikiwa. Ikiwa. Na ndio ambayo sasa kesho tutakwenda kuangalia ikiwa zinazozungumzia juu ya habari ahadi ya ulinzi na usalama katika maisha yako. Maana yake ikiwa usipofanya, umefunga mlango wa Mungu kufanya. Yaani hiyo ikiwa usipoitekeleza, naomba sauti ya mwe mnakuja. Usipoitekeleza, maana yake umefunga mlango mwenyewe. Mungu anashindwa kuleta ulinzi kwako. Mungu anashindwa kuleta ulinzi kwenye vitu unavyovimiliki. Mungu anashindwa kuleta ulinzi kwa watoto wako. Mungu anashindwa kuleta ulinzi katika kazi yako. Mungu anashindwa kuleta ulinzi katika maisha yako. Ni kwa sababu hujaliona na kutafakari neno ikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kuanzia kesho tutakwenda kuangalia ikiwa zaidi ya nikiweza 5 mpaka 6 kabisa. Tutakwenda kuziangalia zipo ikiwa nyingi za kuhusiana na ulinzi na Usalama wa vile unavyomiliki, ikiwa tutakwenda kuziangalia, ikiwa kesho na kesho kutwa tutaziangalia hizo, ikiwa ukafanya hiki, Mungu ana Biblia inasema kitatokea hiki. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia kesho tutakwenda kuziangalia hizo ikiwa kwa ajili ya ahadi zako za ulinzi na usalama wa vitu unavyovimiliki. Simama pale ulipo, hakika usikose. Usikose. Ukitambua hizo utaogelea katika baraka za Bwana. Ulinzi wa Bwana utakuwa katika maisha yako. Sound of Hope, tuongoze kwenye pambio, tukasifu sasa. Tukisha sifu sasa, kisha baada ya hapo tukaabudu sasa, na kisha baada ya kuabudu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mambo tunayomiliki. Sasa wewe utamshukuru Mungu kwa vile ambavyo Mungu unavijua, maana kila mtu unamiliki vitu tofauti. Utamshukuru Mungu kwa ajili ya vile ambavyo Mungu amekupatia ili uweze kuvimiliki. Basi Mungu asante, tumwambie Mungu asante, na kisha kwa ajili ya hayo tutakuwa tunahitimisha ibada yetu ya siku hii ya leo. Karibu waimbishaji.
Haleluya. Haleluya. Tutakwenda kumsifu Mungu wetu asubuhi ya leo. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa
Kazi zetu tulikuwa tumeyatamka yaliyo kinyume na watoto wetu, yaliyokuwa tumeyatamka yaliyo kinyume na maisha yetu, tunayakataa sasa. Tunafuta, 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 nafuta, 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 tunafuta, nafuta, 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 tunafuta, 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 tunafuta sehemu zote tulizotamka ambazo zilifungua milango ya mabaya kutokea kwa ajili ya waume zetu. Tunafuta, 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 tunafuta. Rabakasaka raba rinda rabakaria basaka. Uko mahali hapa sahihi sasa, tukiwa katika hali ya maombi, ukiwa mahali hapa sahihi, tukiacha bila kuombeana jambo hili tutakuwa tumetoka pasipo sawa sawa. Unatambua kabisa kwamba kuna jambo ambalo ulilifungulia mlango katikati ya maisha yako. Inawezekana ugonjwa uliufungua, inawezekana kuna madhara uliyafungua katikati yako. Ulipokiri kutokea kwa hilo jambo, ulipotamka kutokea kwa hilo jambo, ukafungua mlango na yale madhara yameingia katika vitu unavyovimiliki. Madhara yameingia kwa watoto wako, madhara yameingia katika mwili wako, madhara yameingia kwa afya yako, madhara yameingia kwa kazi yako, madhara yameingia katika maisha yako. Nataka tuende tukayafute sasa kwa pamoja wote mahali hapa. Una jambo hilo ambalo unaona kabisa mara nyingi ulitamka tu kwa ajili ya hasira, ukatamka kutokana na mazingira. Nataka tukafute. Ina upo uwezekano wa kufuta, upo uwezekano wa kufuta. Mathayo 18:18. Chukua hatua, njoo katika madhabahu ya Bwana, tukafute kwa pamoja, tukafute kwa pamoja, tuyafute yote tuliyotamka, tukayafute, tukayafute kwa pamoja. Njoo hapa, njoo futa. Ni wakati wa kufuta. Tulitamka mabaya kwa ajili ya waume zetu, ni wakati wa kufuta. Tulitamka mabaya kwa ajili ya kazi zetu, ni wakati wa kufuta. Bila kufuta hilo haliwezi kuondoka. Bila kufuta hayo hayawezi kuondoka, yatabaki yamesimama hivyo hivyo mpaka utakapofuta. Njoo futa, futa, njoo tuje tufute hapa. Karibu Pastor Mablambo, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa haraka, tufanye maombi kwa ajili ya watu hawa. Ulioko kule nyuma, naomba nyosha mkono wako hapa sasa. Nyosha hapa mkono wako. Na uliopo hapa sasa, anza kufuta sasa, anza kufuta, anza kufuta. Maana ndio unajua vitu gani ambavyo ulivitamka mwenyewe, vifute sasa. Futa, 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 vikatae, vikatae. Sema ninaahirisha, ninafuta, ninafuta, nafuta, nafuta maneno ya kinywa changu, ninafuta, nafuta, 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 nafuta matamshi ninayotamka kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Nayafuta, nafuta, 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 nafuta katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunafuta, tunafuta, nafuta, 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 nafuta matamshi yote mabaya aliyatamka mama huyu kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya maisha yake. Nafuta, nafuta, nafuta. Mathayo 18:18, yote mtakayofunga yatakuwa yamefunga. Tunafunga sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta yoyote aliyetamka kijana huyu kwa ajili yake, kwa ajili ya wazazi wake, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kazi yake. Nafuta, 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 nafuta. Roboboboboshika, rikarabababa, riborobobabo, rikasaka. Nafuta, nafuta. Yoyote ambaye binti huyu alitamka kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya wazazi wake, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya yote, kwa ajili ya yote yanayomzunguka. Nafuta, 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 nafuta. Robobobobosika, baba baba shika, ribaba baba sika, rindorobobosika, robobobosika, ribaba baba sika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote ambayo mama huyu aliyatamka kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya yote aliyatamka, nafuta, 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 nafuta. Rabababashaka, rikasaka, nafuta, nafuta, nafuta yoyote, matamshi yote yaliyotamka yanayosababisha shida, nafuta, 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 nafuta. Rabababasaka, ribababashaka, ribababashika, ribababasika, katika jina la Yesu. Matamshi yote yaliyotamkwa na binti huyu kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake, nafuta, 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 nafuta. Roboboboshika, rikasaka, rikasika, riboboboshika, matamshi yote aliyotamka kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake na vile anavyovimiliki, ninafuta, nafuta, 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 nafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafuta, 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 natafuta, nafuta, nafuta matamshi yote mabaya nayafuta katika jina la Yesu, nayafuta katika jina la Yesu, nafuta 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 katika jina la Yesu. Rabababashaka, Shika matamshi yote aliyatamka binti huyu kwa ajili yake ambaye amesababisha shida, ninayafuta, nafuta, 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 nafuta mlango uliofunguliwa kwa ajili yake, ninafuta, nafuta, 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 naufunga katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Matamshi yote aliyatamka nayafuta, nafuta, nafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Matamshi yote aliyatamka mama huyu kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya kazi yake, ninafuta katika jina la Yesu, nafuta katika jina la Yesu, nafuta. Robobobosika, ribobobosika, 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 nafuta, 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 likasaka, ribobobosika, ribobobosika, nafuta, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu tumshukuru Mungu sasa. Shukuru Mungu sasa, kwa maana yale yamekwisha futwa, yamefutwa sasa, yamefutwa sasa, yamefutwa sasa. Madhara hayataendelea tena, maana kwa mamlaka tumeweza kuyafuta. Mshukuru Mungu kwa dakika moja. Mshukuru Mungu sasa. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru wewe, tunakuhimidi wewe kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya mamlaka yako. Likasaka, likasaka, libosika. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuhimidi. Nakabidhi watu hao mikononi mwako tunapoondoka mahali hapa. Naomba Bwana ukapate kuandamana pamoja nao, na Baba, na ibada ya jioni ya Ijue Biblia na iweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba wewe, wote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Kumbuka kwamba somo hili linaendelea. Kumbuka nilikwambia ahadi, fungu hili, kundi la ahadi ndio linachukua hisia zetu, ndio linachukua huzuni zetu, linachukua furaha yetu. Furaha zetu nyingi zimepotelea mahali hapa. Ni wakati wa kurejesha furaha zetu, ni wakati wa kufukuza huzuni zetu. Tutakwenda kwenye kipengele cha muhimu, ikiwa kuanzia kesho tutaziangalia, ikiwa kama tutafanikiwa 5, 6, vile ambavyo tutakapofikia tutakwenda kuishia pale. Kesho na kesho kutwa tutaangalia ikiwa, na hizo ikiwa ndio ahadi zenyewe, utimilifu wake. Mungu akubariki. Tuendelee na amani ya Bwana. Asanteni sana. Tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele tukimtukuza Bwana kwa kile kinachoendelea. Asante sana, tuendelee na amani ya Bwana. Asante.